ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك ولدنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: يحلفون بالله لكم يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. صدق الله العظيم. Tuko aya za kueleza wanafiki ndani ya Madina wakati wa Tabuk, na Mwenyezi Mungu anatuambia katika sifa zao ni wale ambao kwamba humuudhi mtume, walladhina yuudhuna rasulullah, hawana vita isipokuwa ni mtume. Na wanafiki wetu pia vita vyao ni mtume. Mwenyezi Mungu asema lahum adhabun alim, ndao wao adhabu nyumu sana. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu akitukua kwa uzito kama heshima ya mtu, hata mtume, binadamu yoyote ukamkosea, sasa yule binadamu awe apendwa na Mungu. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, man aada waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kuniudhia, mwenye kunipiga vita wali wangu, mtu ambaye kwamba mambo yake yote amtawalishia Mwenyezi Mungu, ndio wali. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wali si kabila, ni hali ya yule mtu, yeye akawa ana relationship sana na Mwenyezi Mungu, basi ukamuudhi yule wali wake, mtu Mwenyezi Mungu asema man adali waliyan faqad adhantuhu bil harbi, basi ajiandalie vita na mimi. Wama taqarraba ilayya abdi binawafili hatta uhibbahu, na mtu hajikurubishi kwenye amali za suna mpaka mimi humpenda. Fa idha ahbabtahu, nikimpenda mtu yule, Kuntu samahu alladhi yasma'u bihi, masikizi yangu huwa ni masikizi yake, asikia vile mimi nitakavyo asikie. Hana haja ya distance, hana haja ya mbali au karibu. Wayadahu, na mkono wake, allati yubtishu biha, na ule mkono ambao kwamba hutumia ni mkono wa Mwenyezi Mungu, atashika atakacho. Watu kama wale ukiwaudhi, basi jua wewe uko una vita na Mwenyezi Mungu. Si lazima akwambie Mungu mbwa haki. Ukishakumuudhi ile nafsi yake tu kaudhika, basi ishapitika. Lau aksama ala Allahi la abarra. Watu kama wale wakiapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu watimizia pale pale. Kwa hivyo heshima ya mtu Mungu aitunga sana, haswa kwa wale vipenzi vyake. Walladhina yudhuna, na wale ambao wawaudhi waumini, bighairi maktasabu, kwa kitu ambacho kwamba hawakukituma wao, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, dhambi kubwa sana. Na Mtume pia vile vile kumpiga vita na kumuudhi kuna namna mbili. Kuna kuudhi na kumuudhi kwenye sharia yake. Wewe ukenda kinyume na hadithi zake, ukenda kinyume na basi jua ushamuudhi Mtume na wenda ukaingia kwenye ukafiri. Kisha kuna kumuudhi kwa njia ya kufanya jambo likawa si zuri lile jambo mbele ya Mtume, pale utapata dhambi. Kama jamaa walikuwa wakenda kwa Mtume wakiketi wakila, wakawa wazidisha ile barza, gumzo, uketi pale nyumbani kwa Mtume. Nyumba ya Mtume taban, kampuni ya Mtume ni kampuni kubwa sana, raha tupu. Jamaa wakipenda saa zote kukaa. Mwenyezi Mungu akateremshia aya, fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina lihadith innahu kana yudhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq. Fa idha ta'imtum, kishakula basi fantashiru, tukani, hakuna kukaa. Innahu kana yudhi nabiyya, mnyuma muudhi Mtume, ataka privacy nyumbani kwake pale. Fayastahi minkum, awaonea haya. Wallahu la yastahi min alhaq, Mwenyezi Mungu hataki, hana haya na kipenzi chake mkimuudhi. Wale hawakufanya nkasidi, walikifanya kawaida tu. Mwenyezi Mungu akawateremshia aya maswahaba. Maswahaba walikuwa mara humwendea Mtume wakamwita Muhammad, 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 na Mtume aitikia, hawaambii bwana, mbona mwaniita hivyo? Mwenyezi Mungu akateremsha aya, shikeni adabu zenu nyinyi. Akamwambia maswahaba, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msiinue sauti zenu mkapiga kelele ya Muhammad, ya Muhammad. Huyo si kama nyinyi. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, katika kumuita msipige kelele namna hiyo. Wala tajharu lahu bilqawli, wala mkizungumza naye isiyo sauti yenu iko juu. Kajahri ba'dhikum ba'd, kama mfanyavyo nyinyi kwa nyinyi. Hiyo ni kemeo ambalo waliambiwa ni maswahaba, watu ambao kwamba ibada zao za tushinda zetu, amali zao ni kubwa. Kisha Mungu akamwambia msifanye hivyo, la tarfau aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dhikum li ba'd an tahbata a'malukum, zitapomoka amali zenu, msijione maswali sana. Maswahaba waambiwa, watu walioko karibu na Mtume, watu ambao kwamba wako kila kitu mbele, antahbata a'malakum, zitapomoka amali zenu kwa kumkosea adabu Mtume. Wa antum la tash'urun, msijione maswali sana, mwafunga sana, mwafanye ibada sana, mkaweza. Kitu cha kwanza, primary goal ni heshima ya Mtume. Antahbata a'malukum wa antum la na nyinyi hamjui kama amali zenu zimepomoka. Waambiwa maswahaba ili wawe na heshima katika kumadresi Mtume. Imam Malik, Imamu Darul Hijra, yeye ilikuwa hata kuvaa viatu havai viatu Madina. Sema utavaa vipi viatu mahali amezikwa Mtume? Imam Malik mwanafunzi wake watoka msikitini wenda nyumbani, akamuuliza hadithi, ayuha imam, kuna hadithi kadha kadha Mtume amesema. Alimzungukia akamwambia, huna adabu, wala usije tena, wala sikuoni tena mbele ya macho yangu mimi. Wauliza hadithi ya Mtume ndiani barabarani twenda, huna heshima. Manake Imam Malik lazima kwanza atawadhe, aoge, atawadhe, ajitie manukato, kisha aseme mimi nimempokea fulani, nampokea fulani, nimempokea fulani, nimempokea sahiba hadha alqabri, aishike ile kaburi. Alikuwa hawezi kutaja hadithi ya Mtume ati ndiani. Sisi tutaketi barazani tujadilie hadithi ya Mtume, ni kukosa heshima. Mtume lazima afanyiwe heshima. Imam Malik hakukubali kabisa mambo kama haya, na jambo lolote litakalomfurahisha Mtume ndio litamfurahisha Mungu, na jambo lolote litakalomuudhi Mtume, hata lisimuudhi, ikiwa halikutukuliwa kwa usulubu yake, Mwenyezi Mungu ajua kwamba nyinyi hamkufanya kinamkisawa, basi Mungu atawapa dhambi. Heshima ya Mtume ndio primary goal. Kabla hujaambiwa Mtume ni hivi, Mtume ni hivi, kwanza hakuna kuswali, watu hawakufundishwa kuswali wala kufunga. Kwanza walifundishwa adabu ya Mtume, wakafundishwa adabu za watu wake, nyumba ya Mtume.
Tukaambiwa na Mwenyezi Mungu, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Mwenyezi Mungu asema mimi sitaki ujira wowote kulipwa, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa kuwapenda kizazi cha Mtume. Mtume akisema kwamba akitokea Sayyidina al-Hussein alikuwa akiteremka chini kimbusu, akasema Hussein minni wa ana min al-Hussein, udhakirukumullahu fi ahla baiti. Ukimuudhia watu wake wa nyumbani, jua ushapata dhambi wewe, ushamuudhi Mtume. Akiwaambia man adha Fatima faqad adhani, mtu akimuudhi Fatima ameniudhi mimi. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni heshima. Sisi tutakuketi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe twamjadili Mtume. Pengine watu wengine hufanya darasa kwamba je, babake Mtume na mamake Mtume wako motoni? Wako motoni. Hawana kazi ya kufanya, kazi ya kufanya ni kukejeli nyumba ya Mtume. Nyumba ya Mtume ni nyumba kubwa sana, ambapo kwamba haina kifani. Huwezi fika kwa Mungu ukitofika kwa Mtume. Wewe ukitaka kutoa jino utakwenda kwa dentist, na ukitaka kutoa huendi kwa plumber. Plumber atakukosoa kosoa, atakumaliza kitaya chako. Wewe wataka kwa Mwenyezi Mungu, pita kwa Mtume. Hata ikisikia adhani wewe utamwambia Allahumma hadhihi da'watu tamma, wamwambia Mwenyezi Mungu kwamba hili ni ulingamanifu uliotimia, wa salatu alqaima, na swala ambayo kwamba imenyoka, ati sayyidana Muhammadin alwasila walfadila wadarajata alaliyata arrafi'a, na apate daraja kubwa, ashapewa daraja kubwa, wabaathu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, ambao wewe umemwahidia makamu makubwa sana. Watu watakapofufuliwa siku ya Kiyama, watu wote wakimbilia mitume. Mitume waambia, bwana, mimi siwezi tena, mimi shamaliza. Nuh asema mimi shaomba sana, nimeomba kwa Mungu, nimemaliza yale yote niliyoyataka. Musa hivyo hivyo, Isa hivyo hivyo. Mtume atokea waambia watu, ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe hapa leo, hakuna cha mitume yoyote, ni mimi juu neno. Mtume ende mpaka karibu na arshi asujudu. Akisujudu hasemi Fatima wala Hussein, asema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Aambiwa irfa rasaka, inua kichwa chako, wasaltuta, utapewa utakacho. Kaambia nataka umma wangu. Watu watatiwa peponi wafuate mtume bighairi hisab. Ndio hiyo shafaatul udhma, hakuna atakayokuwa nayo isipokuwa ni mtume. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akawakemea sana, akawaambia walladhina yudhuna rasulallahi lahum adhabun alim, wana adhabu nyumu. Ukifanya jambo lolote ambalo litamuudhi mtume, basi jua adhabu ya kungojea. Ukifa wewe, kitu cha kwanza utaulizwa, utaambiwa ma imamuk, Utaulizwa Mtume umemfuata? Wama dinuk wama qiblatuk? Abu Jaafar al-Mansuri alikuwa governor wakati al-Abbasiyina, amekwenda msikitini pale asomeshapo Imam Malik hadithi, akamwambia ayuha al-imam, e imam, mimi nataka kuomba dua, nilekee kibla au nilekee kaburi? Imam Malik akamwambia lekea kaburi, kaburi ni bora kushinda kibla. Huyo utakaye kumwelekea yeye ndiye kila kitu, ndio hujjatul laka. Hiko kibula kimefanywa kwa sababu yake yeye, yeye ndiye mtukufu. Watu wote wako pale. Abu Jaafar al-Mansur akaelekea kabla, akamuomba Mwenyezi Mungu. Na masahaba ndivyo walivyokuwa wakifanya. Ile heshima waliokuwa nayo mbele ya Mtume ilikuwa haisemeki. Mtume akizungumza wale masahaba hutulia kiasi cha kwamba mpaka makurabu huona labda ni mti, wakenda wakatua kwenye mafuzi yao. Ile attention waliokuwa nayo, mapenzi yale, alikuwa wakisema watu wote kimya. Akipita, akiingia msikitini, akitoka nyumbani, ukimfungua mlango wa chumba huingia msikitini, watu wote huinuka. Akiinuka ombea ijlisu makanakum makanakum, ketini, kila mtu aketi mahali pake. Safari moja alipoinuka namna hiyo, Mtume na huyo mmoja akamwambia Hasan bin Thabit, akamwambia qiyami lilazizi alayya fardhun, mimi kumsimamia mtukufu kama wewe faradhi. Watarkul fardhi ma huwa mustaqimu, na kuwata fardhi sio jambo la sawa. Ajibtu liman lahu aqlun wa dinun, namstajabia mtu mwenye akili na dini. Yara hadha jamala wala yaqumu, aona uzuri asiweze kuusimamia. Mtume akateka. Akitoka nje Mtume aona watu wamekaa, maana barabarani, ijilisu ijilisu, watu wameketi. Kuna nini? Ambaye ya Rasulullah, tumekusikia kusema ijilisu, ketini ketini. Sisi tulikuwa tunapita na ndia, lakini tukusikia wewe usema ketini, watu wakaketi. Angalia ile heshima iliyokuwa nayo, ni kwa sababu ya aya kama hizi walizifahamu. Zamani ya kale, hiki kale yetu, ilikuwa mtu akisikia mwadhini mji mzima husimama, national anthem. Siku hizi hata habari watu hawana ile adhana, hata uadhiniwa, hata watu wajui kama kumeadhiniwa. Watu kukiadhiniwa watu wote wasimama namna hiyo ile, na huku akisema marhaban bil qailina ahlan, wa ukongowea ule mwadhini. Zile ndio etiquette ambazo kwamba zimekosekana. Sasa Mwenyezi Mungu angia kwenye aya nyingine za kueleza wale wanafiki namna yao walikuwa unafiki wao. Yahlifuna billahi lakum, wao waapa kwa Mwenyezi Mungu, waapia Mwenyezi Mungu, liyurdhukum, kwamba watawaradhia nyinyi, watakuwa radhi na nyinyi, ayuhal mu'minuna, watu maamini, Desturi mtu akiwa ni mrongo huwa mbele weka yamini, wallahi unani, wallahi we ni mrongo. Mtu ukiona ameweka yamini mbele, mwambie wewe ni mrongo, unani unapia yamini? Na hii ni sura, hii ni sura ambayo kwamba imeeleza mayamini karibu matano masita. Suratul Maida moja, Suratul Nisaa moja, na Suratul Mujadala mara moja. Hii ni yametoa mayamini karibu matano. Sasa hapa walipa watu wa yamini wakisema maneno yahlifuna billahi, huapa kwa Mwenyezi Mungu. Wakawaendea wale waumini, wakawaendea maswahaba, wakamwendea Mtume, wallahi hatukusema hivi sisi, liurudhukum, sisi tuko radhi na nyinyi. Wallahu wa rasuluhu, Mungu na mtume wake, ahaqu an yurdhuhu, Mungu na mtume wake ni haki kwa kuwa waweko radhi na nyinyi na yeye mtume. Hapa waambiwa manafiki, sisi tuko radhi na nyinyi. Mungu Mwenyezi Mungu aombe la, nyinyi ni kwa na radhi na mtume, mmemkosea mtume. Hayo mliyofanya ni makosa kwa mtume, mmemkosea mtume. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdhuhu. Sawa ingekuwa ahaqu an yurdhuhuma, si wawili Mungu na mtume, lakini imekuja ahaqu an yurdhuhu, kwamba ni haki muwe radhi na yeye. Ukiwa radhi na mtume ushakuwa na radhi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu radhi ya mtume ndio radhi ya Mungu. Atiu Allah wa atiu rasula, atiu Allah wa rasula. Ukimtii Mungu ushamtii mtume. Kuna watu siku hizi hutafsiri hii ni atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Baadhi ya wanazuoni ambao wataka kulipwa pesa na wafalume wameweka wafalume kwenye daraja ya mtume, kwamba Mwenyezi Mungu asema atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mungu na mtume na waliowatawalia nyinyi wafalume wenu, ili msiwakosoe wafalume. Sasa swali ni kwamba Mwenyezi Mungu hakusema atiu Allah wa atiu rasula wa atiu ulil amri. Hawakuambiwa wa atiu Allah wa atiu rasula wa atiu ulil amri. Ni ulil amri imekuja ikiwa wao watamtii Mungu na mtume. Wa ulil amri watakapomtii mtume na Mwenyezi Mungu. Alipotaka Mungu kusema atiiwe Mungu na mtume, amesema mara nyingine atiu Allah wa atiu rasula. Hapa amesema atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri min, na hawa ulil amri ikiwa watatii Mungu na mtume. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumwasi Mwenyezi Mungu.
Yahlifuna billahi lakum, waapa hawa wanafikina kwenu nyinyi waumini, liyurdhukum, kwa kwamba wao wako radhi na nyinyi, ayuhal muminuna, kwa mayamini ya urongo. Walikuwa wana mayamini ya urongo na kusema kwa urongo. Mwenyezi Mungu awaambia, wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdhuhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye haki ya kuridhiwa. Alam ya'lamu, hamujui nyinyi wanafiki? Hii hapa ni ya istifhamu, kufahamishwa, wataubikhi na.